Wa gospel in Kenya, ni in Kenya ama ni East Africa?
Chairman wa gospel music katika East Africa, Central Africa, South Africa na West Africa, na sasa nimeanza kuingia North Africa.
Na pia naona kwamba you are the most umesema you are the most handsome gospel artist.
Aha. Yani wacha tu nikwambie, yani mimi I am the most handsome.
Kijana kaumbwa.
Most handsome. Yani kijana tall handsome. Yani hapa bana gospel iko blessed.
Nimeona umekuja kwa event kuvukisha mwaka. I mean, ili
Asi hapa walikuwa wanatafuta wale wasanii trending, wale wasanii ambao wako na impact, wale wasanii ambao they are, yani wale gospel music watu wakisikia wanakuja because they want to kuona anointing. Najua hapa hawangeniweka hapa kama ningekuwa ni siko. So wameniita kwa sababu na nasikia sasa hivi wamesema nataka mimi nifunge show. Sasa najua nafunga kwa sababu wanasema chairman, chairman ndio chairman bana.
So chairman, unamaanisha wale wasanii wote wameperform hapa wamekukata nrizia?
Of course mimi ni chairman wao. Those are my curtain raisers wote hawa vijana wadogo wadogo akina Masterpiece akina nani.
Na Shiru GP pia ameperform na
Mimi Shiro GP ni mdogo huyo, mimi muulize chairman ni nani?
Shiro Jipya.
Shiro GP anaheshimu chairman. Kwani mnamaanisha Shiro GP ni mkubwa kushinda chairman? Wewe.
Ulimlipa pesa ngapi kufanya ile collab?
Hatujasema hivyo.
Mimi sikumlipa. Shiro GP alikuwa anataka kuimba na chairman.
Eh.
Yaani yeye alikuwa ni dream come true Shiro GP kuimba na chairman. Shiro alifurahi sana.
Eh.
Shiro GP muongelesha atakwambia alifurahi sana kuimba na Ringtone.
Hebu tuelezee ilikuwaje?
Ilikuwa Shiro GP ni mfani na ako na energy excess, so tuseme ilikuwa mzuri sana kuimba na yeye. Ilikuwa vizuri kuimba na yeye kwa sababu ni mtu, yani Shiro GP ni anapenda art na muziki.
Mbona ukachagua Shiru GP sio wasanii wengine labda?
Kwa sababu Shiro GP ni mrembo na ameokoka ya ukweli na anapenda Yesu. Hata ukiona venye ana dance, ana dance ni kama mtu amelewa na hajalewa. Yaani Shiro GP ni ule mama mwanamke ambaye amelewa na Roho Mtakatifu.
Okay, chairman, kuna news imekama up saa hii tukiwa tu hapa that Eric Omondi, the president of comedy, na Bien wa Sauti Sol wamekuwa involved in a fight. Nataka kuambia nini kuhusiana nayo? Wamepiga jaribu pale.
Nataka kuambia Bien na Eric Omondi kwamba wao wanafanya kazi mzuri. Unajua watu ambao wanafanya kazi za shetani, mambo zao zinakuwa ni vita, kugombana, vurugu, hiyo. So hiyo ndio matunda yao. Kwa sababu wangekuwa wanaogopa Mungu, hawange have kugombana na kupigana in public, watu wazima. Eric Omondi nasikia ako kama 45 years old, Bien nimesikia karibu anagonga 50. Hao ni watu wazee, yani young ancestors wanapigana in public. Sijui watoto wadogo wadogo kama mimi, akina Bahati tutafanyaje? Yeah.
So nataka kuwatumia message gani kuhusu hiyo fight yao?
Nataka kuambia Bien
Because si fight imeanza hiyo, umekuwa na online drama, Eric akiita Bien kipara, Bien akisema Eric amechanganyikiwa, vitu mingi sana, alafu mwisho ameweza kupatana na kuwapigana.
Eric Omondi, nataka kuzungumzia Eric Omondi kwa kamera. Eric Omondi, Eric Omondi, wewe ni mtu mzee sana, una miaka karibu 50.
Kuja mbele.
Bien, wewe hata najua umefika, umegonga 50. Nyinyi ni watu wazee, nyinyi ni young ancestors. Mkipigana in public, vitu ambavyo mmeongea, mngeongea kama watu wazima, mnafundisha watoto wadogo kama sisi tabia gani kweli? Watoto wadogo wachanga kama sisi. Mimi nimezaliwa 94, sisi ni watoto wadogo ambao tunataka nyinyi mkuwe example. Eric Omondi, wewe ni mzee sana. Yaani tumekasirika sana. Sisi kama gospel music tunashutumu vitendo vya kupigana kwa sababu mnaweza ongea, mtoke mwambie watu. Sisi ni tunawaona kama wakubwa wetu, young ancestors, mnafaa kutuonesha the right way. Mmekosea sana kupigana in public, mnatufundisha sisi watoto wadogo tabia mbaya.
Hapo kwa Eric bado, juzi alikuwa na press conference kubwa sana na because last week ulikuwa umetuita kwako, tukakula mbuzi, tulikula nyama, tukakula.
Eric Omondi ni mtu ambaye hajawahi own kitu, hajawahi own hata ploti, so haelewi mambo ya manyumba na mashamba. Mambo ya manyumba na mashamba achia watu ambao wako na manyumba na mashamba kama sisi. Ukitaka kuongea mambo ya maapartment na malease ambazo za kulipa rent magorofa, uliza Eric Omondi. Sasa Eric Omondi aamini, nilisikia akisema Mkisii kama mimi anawezaje ishi Runda.
Unajua ni mbaya sana kwa sababu Eric Omondi alisema mimi naishi Jogoo Road. Nikamwambia Jogoo Road kunaishi binadamu. Na mafans wangu wengi, actually nataka kushukuru Eric Omondi. Tangu aseme mimi naishi Jogoo Road, mafans wengi sana Jogoo Road wamenipenda. Wamesema yani Ringtone wewe ni wetu. So hata hapa kwa hii event mafans wengi sana wametoka Jogoo Road kwa sababu wanataka kuona mtu anaishi kwao. Yani na mtu amewakubali kama mimi.
So ni ukweli unaishi Ngong Road? Nini?
Jogoo Road.
Jogoo Road.
Mimi naishi Runda, lakini nilikuwa naishi naishi Komarock, Jogoo Road, nishaikuwa na biashara. Mimi niko na biashara mingi. Sitaki kuambia Eric Omondi vile vitu nafanya. Mimi nafanya biashara mingi. So Jogoo Road nimekuwa na biashara.
Ni biashara legit.
Mimi nimeokoka na
We ngafanya business legit.
Mimi ningafanya business legit ya mbinguni. Mimi kaokoka sana. Yaani mimi ukinikata hivi damu ya Yesu natoka. Mimi ni mtoto wa Yesu.
Chairman.
Uliweza kuwina
Nzuri kwamba wananikubali, wanasema Ringtone anafanya kazi mzuri ya kukandamiza akina Willy Paul, ya kuwakandamiza akina Bahati na wote kuambia kwamba wamefanya mchezo sana mbaya kwa kutoka kwa Yesu. So wamenitia moyo sasa juu wamenipea award kwa kuwakandamiza na kuwavurusha na kuwavuruga akina Poze. Sasa nitawavuruga zaidi ndio next week, next year niweze kupata award mbili. Sasa nitawavuruga sana. Willy Paul nimepewa award kwa kuwakanya na kuwagombanisha. Sasa mwaka huu mtaona nitawavuruga vibaya sana kwa sababu gospel imesema nafanya kazi mzuri. Nimekuwa voice.
Alafu chairman,
Ile mambo ya Diana na Willy Paul imeshakuwa mambo ya kotini. Mtu kama ambaye anaogopa Yesu, anaogopa Mungu na anaogopa sheria. Mambo yameenda kotini, sheria inasema watu wasiongelee mambo ya kotini. So sitaongelea mambo ya kotini.
Okay, asante. Ringtone
Ambaye inaitwa Yesu Ang'are. Watu ambao hawataki Yesu ang'are wakaungana na wakaweza kutoa huo wimbo kwa YouTube. Tukasema kama mnataka Yesu asing'are, sisi ambao mnajaribu kututolea wimbo, sisi ndio tupo. So ilikuwa yani walitoa ule wimbo, tulifanya collab moja, walitoa ile ingine, na nilikuwa nimespend kama 3 million, nikataka kuwafundisha adabu, kuambia mimi afadhali nikae uchi lakini niwekeze kwa nyimbo za Mungu. So ndio nikatoa hiyo nyingine. Hata wakaona aibu wakajaribu kurudisha, hata nikamwambia ni sawa tu.
Albamu yako lini chairman? Kumalizia albamu yako lini?
Next year mambo ni makubwa sana.
2023.
Yani
This year.
mwaka huu.
Oh, tuko 2023.
Mwaka huu mambo yatakuwa makubwa, na waomba kwamba mtaniruhusu, naambiwa ni kwamba ni nafasi yangu kuingia stage.
2022. Ya, swali ya mwisho.
Justina nani?
Syokau.
Aliimba 2020, 2021.
2020.
Kwa kusema ukweli sijai msikia. Ni Justina Kioko, Koka Koikau.
Syokau, Syokau.
Okay, mimi simjui Justina. Nimetumiwa clip juu ya mdada, nimeambiwa sijui anaimba. Mimi sijasikia nyimbo zake. Nitaenda kuchunguza nyimbo za huyo Justina Kioko ama Kioko?
Syokau.
Oh, Syokau. So nitachunguza muziki wake, lakini wacha niwaambie, kama kweli amejitolea, kwa mpole brother. Okay, so kama amejitolea kweli huyo Justina Koukau, Kioko, Syokau ni dada yako. Unajua anaweza kuwa dada ya Kioko. So huyo Justina Haya Justina
Ama muite 2020.
2020.
2020.
2020 ni kitambo. Haya Justina Okay, so hiyo Justina nataka nimwambie, mimi nimesema natafuta mdada ambaye nitamuoa, ambaye anapenda Mungu.
Anajiita hivyo.
Kama amejitolea ananipenda, wacha nikueleze.
Anafanya gospel.
Akae, nataka kumuonya huyo Justina nimwambie hapa competition iko tight na iko juu. Kwa sababu ukiangalia kwa gospel industry, watu handsome, watu tall, watu ambao wanafia Mungu, watu ambao wamejituma na wanapenda Yesu ni wachache sana. Sasa hapa competition hiyo Justina mumwambie watu wananing'ang'ania sana. DM zangu zinalia. Hata marafiki zangu wengine wamezima masimu zao, hata wanajaribu wanaongeleshwa eti muongeleshe Ringtone. So Justina ajue competition iko tight na hatupendelei mtu yoyote. Uimbe 2020, uimbe 2027, uimbe sijui umefanya nini. Wewe Justina Koikau, competition iko tight. Muendelee kuning'ang'ania kwa ufalme wa Mungu. Mbarikiwe sana.